Kazi hii ikienda vizuri, tutaweka mtambo wa kuhifadhia samaki huku Kiwani. Na hii ndio kazi ya Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi. Sisi hatuongei sana. Sasa jiandaeni, kafanyeni hii kazi vizuri. Hii kazi kwa kadiri itakavyoendelea, madhumuni yangu mimi nategemea baadaye tuwe na maboti ya aina hii hapa Kiwani yasiyopungua 20 ama 30. Tumeondokana na ile kwenda na ile kimashua, alafu unapiga upondo ule wakati wa upepo, siku tatu hatujakuona bibi zetu huko na ndugu zetu huko wana wasiwasi. Muhammad nani hawa siasa mgosi, ndugu yangu shemegi zangu wana wasiwasi, huyu atarudi harudi. Lakini boti hizi za kisasa zina usalama wa kutosha, zina eneo la kutafuta samaki. Hii ndio kazi ya Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi. Ndugu zangu wana Kiwani, tusimamie kwenye maendeleo. Na kwenye hili naomba tuungane mkono. Nia yetu ni thabiti, sote tuzungumze lugha moja. Na hapa kazi imeanza. Tunakuja na mambo mengine makubwa Kiwani. Niwaombe mshirikiane, muungane pamoja, nyinyi nyote ni ndugu, msibaguane, msigombane, mshirikiane na msaidiane. Lakini kwanza tulipe ili na wenzako wapate kukopa boti nyingine. Lakini sina wasiwasi, mimi nawahakikishia hawa vijana watafanya kazi nzuri. Na ndugu yangu Filbert, peleka salamu hizi kwa afisa mtendaji mkuu. Mwambie tumekwenda kule Kiwani, nadhani mlivyopokewa utasema wewe, mashirikiano utasema wewe, lakini tunaahidi wana Kiwani tutafanya kazi nzuri na mtapata kazi kubwa ya kuja kufanya NMB hapa.